Ndio mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV, ikiwa ni siku nyingine tena iliyobarikiwa namba 30/11/2022 kwa maana ya tarehe 30 ya mwezi wa 11, tukiwa tunauaga mwezi Novemba. Naitwa Latifa Anafi, mwenzangu na Albert Mringo. Mpenja TV tunazungumza michezo, na leo nazungumza michezo nikiwa katika ofisi za Simba. Niko na nani? Niko na meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Club. Lakini kabla sijakwenda kuzungumza naye, nikwambie habari nzuri za K4S Security. Ni mabingwa ulinzi nchini Tanzania, wanahakikisha mimi masaa 24 na kuwa salama, bila kuwasahau njoo Kariakoo 2020, wanauza viatu vizuri sana vya aina zote pamoja na nguo za kiume. Wanapatikana pale Kariakoo, Msimbazi Polisi, ulizia msikiti ule wa Idrisa. Bana semaji la CAF, uko vizuri?
Namshukuru Mungu niko sawa sawa sana.
Uko sawa sawa. Tuambie, tunasema kwenye mpira kunakuwa kuna matokeo matatu, ni yapi na yapi?
Kuna kushinda, kuna kupata sare na kuna kufungwa.
Jana wananchi wamepoteza mbele ya Ihefu Football Club. Unazungumziaje?
Tumefurahi sisi kama Simba tumefurahi kwa sababu aliyefungwa ni mpinzani wetu wa moja kwa moja na tunawania naye ubingwa. Kwa hiyo akifungwa maana yake ni kwamba anaturahisishia sisi kazi kwenye mbio zetu za ubingwa, na kama haitoshi gap la points lilikuwa limeshakuwa kubwa. Kwa hiyo kwa yeye kudondosha alama tatu jana Ubaruku Mbarali Mbeya ni furaha kubwa kwetu, kwa sababu gap lile linakwenda kupungua na mbio za ubingwa zinakwenda kuongezeka ladha.
Wanasema kwamba wamepoteza lakini unbeaten 49 bado zitaendelea kukaa kwenye rekodi maisha yako yote.
Ya waache waendelee kuhesabu, wao wanahesabu 49, lakini sisi hatuhesabu kwa sababu tunajua zimefikaje hizo 49. Kama waamuzi wote wangechezesha kama ambavyo wamechezesha pale Mbarali jana zisingefika 49. Na hata pale pale Mbarali jana tayari kuna uhuni ulikuwa unataka kufanyika. Goli la kwanza ambalo lilifungwa halikuwa goli, ilikuwa ni offside ya wazi kabisa, lakini mwamuzi msaidizi akaamua kuacha ikawa goli, lakini Ihefu tu aliamua kusimama kwenye mipango yao na kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo niseme tu kwamba wao wanaweza kuhesabu hata unbeaten 200, lakini kiuhalisia hazifiki hizo. Kuna namna ambazo nyingi zinapelekea kufika hizo unbeaten.
Semaji alikula nyoa jana, hakuonekana kwenye baada ya mechi pale wamemtafuta sana. Kumbe unaposikia swala la kufungwa ni kama yani maafisa habari mnakuwa mnakimbia mnakula nyoya. Sasa hivi atakuwa ameelewa. Na wewe pia uliwahi kula nyoya.
Hapo nizungumzie sasa, mimi nimzungumzie maana sasa siwezi kuzungumzia kwa sababu sikuwepo.
Mzungumzie yeye. Kwa sababu ya ukuwepo. Sawa, tuambie kuelekea maandalizi ya mchezo dhidi ya Coastal Union pale Tanga yakoje?
Ya mchezo wetu dhidi ya Coastal Union, maandalizi yalishaanza baada ya juzi kurejea kutoka Moshi Kilimanjaro moja kwa moja. Tukaingia zetu kambini kwa ajili ya kuanza mazoezi. Tumefanya mazoezi jana, hii leo na kesho vile vile tutafanya mazoezi kabla ya kuondoka kuelekea Tanga. Niseme tu kila kitu kwa upande wetu kimeshakamilika kwa ajili ya kuelekea Jumamosi ya tarehe 3. Maandalizi yote muhimu yameshafanyika kwa ajili ya kuelekea siku hiyo, na imani yetu kubwa ni kwamba tunakwenda kupata matokeo katika mchezo huo, japo utakuwa ni mchezo mgumu sana sana kwa sababu Coast wako vizuri safari hii, wana mwalimu mzuri Yusuf Chipo, wana vijana wengi wazuri ambao wana nguvu, wana maarifa, wana akili kubwa ya mpira, wakina maji mengi wale. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu sana, lakini sisi kama Simba tumejidhatiti kuona ya kwamba tunakwenda kupata ushindi. Hatuna mashaka na hilo, tunaamini katika maandalizi yetu na tunaamini katika ubora wetu.
Kikosi kitasafiri lini kuelekea Tanga?
Kesho majira ya mchana insha Allah safari itaanza ya kuelekea Tanga kunani.
Taarifa za majeruhi ambao walikuwepo kwenye kikosi cha Simba wanaendeleaje?
Ya amerejea Jimson Mwanuke, lakini vile vile Gadiel Michael Mbaga Karamagi ambaye aliumia katika mchezo uliopita dhidi ya Polisi akashindwa kumaliza mchezo, naye yuko vizuri. Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior ambaye alikosa mchezo dhidi ya Polisi Tanzania, naye vile vile ameimarika. Kwa hiyo tunakwenda Tanga tukiwa tuko kamili gado,
Mko nafasi ya tatu ikifuatiwa na Azam na Young Africans. Pengine kwa namna ambavyo ligi inaendelea sasa hivi, mnaamini Simba mnaweza kurejea tena kileleni?
beyond reasonable doubt.
Bila mashaka hata kidogo, hatuna mashaka hata kidogo. Na niliwahi kusema na narudia tena, mwenendo ambao alikuwa anaenda nao mpinzani wetu ama menendo ambayo anakwenda nayo mpinzani wetu kwa maana ya Azam na Yanga, si mwenendo wa kutisha sana wa kusema kwamba naogopa yule bwana ana moto wa hatari. Kila mmoja anamuona hata akishinda anashinda kwa mangamngam sana, anashinda kwa tabutabu sana. Tazama ushindi ambao Yanga anakuwa anaupata ni ushindi wa mbinde mbinde, wa tabu tabu sana, wa churupu churupu sana, na makosa ya kibinadamu ya waamuzi anakwenda kuwasaidia. Tazama ushindi ambao anaupata Azam, unga unga mwana sana, 3-2, 4-3, 1-2, na wakati mwingine mechi mpaka ichezwe dakika 300 ndio Azam anapata ushindi. Kwa hiyo mimi sikuwa na mashaka nao hata kidogo. Nilifahamu tu iko siku na iko wakati moja kati yao ama wote lazima wataanguka. Na tayari najua football is a science, haidanganyi. Mwendo ambao alikuwa anakwenda nao Yanga ungemuona kabisa kuna siku moja ataanguka. Yaani isingewezekana aendelee kwa kusuasua msimu mzima wa ligi, isingewezekana. Pamoja na makosa yote ya waamuzi ya kibinadamu kuwasaidia, lakini niliamini tu iko siku mbeleko ingechanika. The same to Azam, namna ambavyo anasuasua, namna ambavyo anapepesuka pepesuka, akifunga mbili zinarudi, anaongeza moja la dakika 220. Nilifahamu tu, nafahamu tu kwamba kuna siku na yeye atakuwa kisiki. Siku hizo zikifika, mnyama atavuka, atakwenda kukaa kileleni, na akikaa kileleni mnyama ndo mpaka anakabidhiwa ubingwa.
Wanasema upande wa pili hata kama wakipoteza wapo kwenye nafasi ile ile, lakini nyie hata kama mkishinda bado mpo kwenye nafasi ile ile ya tatu.
Ni kweli, na ndio maana nimekuambia kwa sasa kwa mwendo wao wa kusuasua ipo siku moja tu pale watashuka, kwa sababu ni kweli jana akapoteza, lakini kabaki pale pale, lakini pointi zimepungua, kwani gap ni lile lile, ilikuwa alama ngapi sijui 4 sijui ngapi, kwa gap tayari limeshapungua. Anaenda hivyo hivyo, mwendo huo huo mdogo mdogo wa kusuasua, ataangusha tu alama yeye na swahiba wake mzee wa 250 dakika, naye vile vile ataanguka tu.
Kuhusu dakika Zakaria Thabit si alitolewa ufafanuzi?
Na ukishaona mtu analazimika kuandika makala 6 na kuchapisha video 7 za kutetea ushindi wao, jua kuna walakini. Wewe fuatilia, mimi Simba ikishinda huwa naandika nini? Naandika tu tumeshinda, ushindi mzuri, ushindi mnono, tumefurahi, alhamdulillah, points 3 muhimu. Very simple caption. Sasa ukiona imekulazimu uandike makala 5, huo ushindi una walakini. Kwa nini uutetee ushindi wako? Umeshinda, umemfunga mtu kihalali, una haja gani ya kuanza kufukua makaburi? Una haja gani ya kuanza kutafuta video ukaandika huyu alianguka hapa, huyu aliteleza, huyu kwa nini? Nadhani kuna shida hapo. Kwa hiyo lazima utumie misuli mipana kutetea ushindi wako. Kama ushindi ni wako na ni halali, mechi commissioner kathibitisha, mwamuzi kathibitisha, rekodi imeshaingia bodi ya ligi, kwa nini uanze kutumia nguvu kubwa kuelezea ushindi wako? Yaani ukivaa vizuri Latifa ukapendeza, una haja ya kuanza kujitingisha tingisha. Sisi tukiangalia lazima kale katoto kamependeza, inatosha.
Yaani hahitaji kuelezea sana kama ambavyo Zakaria anafanya.
Uhitaji. Sasa maelezo ya zaka za kazi ndo anaibua walakini ya kwamba kwa nini ajieleze sana? Yaani kwa nini ajieleze sana? Hivyo yani.
Lakini mchezo uliopita wa Azam FC dhidi ya Coastal Union ulikuwa mgumu sana. Nadhani na Simba itakuwa rahisi na ukizingatia mnacheza nyumbani kwao.
Hautakuwa mchezo mwepesi hata kidogo, na mchezo ule wa juzi wa Azam na Coast umewatia hasira Coast kwa sababu wamedhulumiwa, kwa hiyo wana hasira. Na sisi tukienda Tanga watasema hawa ndo wale wale waliotoka Dar es Salaam waliotudhulumu kule, kwa hiyo watatufananisha kwa mechi tayari itakuwa ishakuwa ngumu. Yaani kwa kiujumla ni kwamba Azam wametuchongea. Kama wangefungwa kihalali Coast wala wasingekuwa na shida. Wangeondoka pale Chamazi, hawana tabu hata kidogo. Coast hawanaga shida. Ukiwafunga vizuri.
Sisi Coast tushamfunga goli 7 yule pale Sheikh Amri Abeid Arusha. Akaondoka anacheka yeye mwenyewe tu anafurahi kwa sababu kapigiwa mpira mkubwa, amekula goli nyingi, akafurahi. Kwa nini wafanye vurugu? Ni kwa sababu wameona kabisa hawajatendewa haki. Kwa hiyo mechi yetu ya tarehe 3 itakuwa ni ngumu, ngumu sana kwa sababu tayari Coast wamevurugwa, wamechukizwa, wamekerwa Coast. Kwa hiyo watahitaji kulipiza kisasi kwa watu wengine wa Dar es Salaam ambao ni sisi. Lakini yote kwa yote mimi niwaambie watulie, wasiwe na jazba. Tunakwenda kucheza ball. Ball itatembea, na uzuri tuko na Mwalimu Juma Mgunda ambaye anaifahamu vizuri Mkwakwani Tanga, anafahamu kila eneo, yani Mgunda anajua pale kuna shimo, pale kuna kibonde, pale kuna jiwe, pale Mkwakwani, kwa sababu amekulia pale maisha yake yote. Kwa hiyo tarehe 3 itakuwa ni vita moja ya maana sana, itakuwa ni mechi moja nzuri sana. Wakazi wa Tanga wataenjoy, hata Coast wenyewe tutawafunga insha Allah, lakini wataenjoy, hawatakuwa na makasiriko kama ya juzi.
Wanasema mchezo wa mpira wa miguu ni fair play, si ndio? Wazungumzia unbeaten 49, yani kama mtani wao wa jadi sasa.
Unbeaten yao, nikizungumza ile kihaki kabisa, hawakustahili kufikisha unbeaten 49. Hawakustahili hata kidogo. Ziko mechi ambazo sisi tunaamini kwamba walifungwa, lakini makosa ya kibinadamu ya waamuzi yaliyowasaidia. Sitaki kuzitaja, lakini ziko very clear. Kwa mfano mechi ya Namungo na Yanga pale Ilulu, amefungwa mechi ile Yanga. Ni basi tu yule kijana mdogo Abel Williams, sijui yuko wapi sasa hizi, baada ya mechi ile tena alifungiwa, nadhani ndo kapotea mazima. Kwa hiyo niseme tu ya kwamba mimi nawapongeza kwa kucheza mechi nyingi pasina kufungwa, lakini ukweli ni kwamba kufikisha hizo 49 kuna makosa mengi sana yaliyowanufaisha. Hatusemi waliwatuma, lakini makosa mengi sana yaliwanufaisha. Magoli mengi sana ya offside yamejaa kwenye hiyo unbeaten. Penati nyingi za Magmash zimejaa kwenye hizo unbeaten. Na nashukuru Mungu na nawapongeza TFF kwenye kila Magmash ambapo yalifanyika, mwamuzi alihukumiwa moja kwa moja. Wapo walioondolewa kabisa kwenye ratiba ya ligi, wapo waliosimamishwa mechi 3, wapo waliosimamishwa miezi 3. Kwa hiyo action ilifanyika immediately.
Sawa, sifa tumalize na hii sifa tatu za semaji la CAF kutofautisha na wasemaji wengine.
Hizo watasema watu kwenye social psychology kuna somo linaitwa looking glass mirror, yani yani jamii ndo inakuona. Kwa hiyo watu watatoa sifa za semaji, sio mimi.
Hutaki kuzungumza wewe mwenyewe.
Wewe cha kufanya sasa, ingia mtaani, alafu kamata mtu mmoja mwambie bana, nipe sifa tatu za semaji la CAF. Atakwambia tu. Na sio lazima uwahoji Simba, hata watu wa kina Unbeaten na wenyewe wahoji, watakupa sifa zangu nzuri tu kwa sababu wananipenda wenyewe.
Ulipotea kipindi fulani, lakini sasa hivi tunaona umerudi rasmi.
Sio kupotea in particular, ni majukumu tu na kama haitoshi, kama hivi kunihoji lazima uwe na hamu. Wewe mwenyewe ulikuwa na hamu ya kunihoji. Sasa nikikwambia kesho njoo nihoji utakuwa na hamu?
Hapo sidhani.
Haudhani eh? Kwa kuna lazima utengeneze hamu kidogo.
Kwamba sasa hivi baada ya kupotea unbeaten tutegemee semaji tutampata.
Asa unbeaten na mimi mbona tofauti sana bwana.
Sawa, neno moja basi kwa mashabiki wa Simba ambao wanakutazama.
Mashabiki wa Lunyasi, mashabiki bora kuwahi kutokea Tanzania, mashabiki wa Simba Sports Club. Hivi sasa focus yetu ni mechi yetu ya tarehe 3 pale Mkwakwani Tanga. Kwa nguvu ambayo tuliingia nayo Moshi, Moshi kazizima, ndio nguvu hiyo hiyo tuingie nayo Tanga, twende tukatimize wajibu wetu. Mashabiki wana mchango mkubwa sana kwa Simba Sports Club kuweza kupata ushindi. Tumefanya hivyo Moshi, twende tukafanya hivyo hivyo pale pale Mkwakwani Tanga. Kwa nguvu yetu, kwa sapoti yetu, na mnafahamu mechi yetu ya Mkwakwani itakuwa ni ngumu sana kwa sababu kwanza Coast wenyewe pia vile wana mashabiki wao wenye nguvu wa kuimba na kushangilia muda wote, lakini vile vile tunafahamu wakina Unbeaten watakuwepo pale uwanjani siku hiyo ili kuhakikisha Simba tunapoteza huo mchezo. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba ya kwamba tunatakiwa kuja kwa wingi kuja kwa wingi siku hiyo pale Mkwakwani Tanga, twende tukahanikize, Tukashangilie, tuipe support timu yetu. Tunachokihitaji wana Simba ni kutengeneza consistency ya kushinda kila mchezo wa mikoani, wa kushinda kila mchezo wa ligi kuu ya NBC. Simba haipaswi kuwa kama maji ya Dar es Salaam. Leo yapo, kesho hayapo. Napaswa kuwa na consistency, nashinda leo, nashinda kesho, na lengo letu wana Simba ni kurejea on top of Mount Kilimanjaro.
Sasa kabla sijakuaga nikumbushe kitu. Umeandika kwenye ukurasa wako wa Instagram kwamba nyie si mnajua kuiga style za kushangilia za watu, haya igeni na hii sasa, kwamba ile iliuma sana ile ambayo Mayele ilipiga.
Haikutuuma, sema tunawakumbusha kwa sababu binadamu ameombiwa kusahau. Baada sisi kufungwa lile goli na Mbeya City, ile shangilia ya Tariq Seif na wenzake wakina Unbeaten wakaiga na wenyewe wakaenda wakafanya ile staili. Sasa tukawakumbusha wasije wakawa wamesahau, kwa sababu Mbarali ni mbali, wasije wakawa wamesahau kwamba na ile staili ya Chiba aliyoipiga bwana Never Tigere wakaifanye na hiyo, wakaige na hiyo. Ni kwenye kuwakumbusha sisi yule ndugu yetu wa damu, kwa hiyo lazima tumkumbushe.
Kwamba tulitegemea nyinyi ndio mtailipa kwa
Sisi utoto hivyo hatuna. Sisi tuna staili zetu. General Moses Phiri akifunga ni hapa tu, salute. Sako Pape Osman akifunga ni hapa tu. Nani Shomari Kapombe akifunga anaweka Yogo style. Yani kwa kila mtu John Bocco akifunga anagonga tu mikono na wenzie namna hii. Kwa tuna style zetu wana Simba. Hatuwezi kudandia dandia vitu vya watu. Shobo za hivyo hatuna Simba Sports. Sasa wao wazee wa kudandia ndio tukawakumbusha jamani, baada ya ile ya Tariq Seif kuna mpya hapa ya Never Tigere
alikuwa anafanya hivyo
sisi hatufanye mambo sasa. Maskini, namhurumia yule mwenye tenda ya keki, hatopewa tena tenda ya kukata ya kuuza keki.
yaani kwamba tena imeisha.
Sasa hivi watatengeneza keki ya nini?
Tunaanza kuhesabu ube, anasema baada ya hiyo unaanza kuhesabu tena hapa mchezo unakuja na Prison anahesabu 1 2 mpaka nyingine.
Sawa. Maskini auzi tena keki. Kweli kufa kufana. Ni mwendo wa mchele tu sasa hizi.
Mchele unapikwa sana.
Tunakula sana mchele.
Lakini sasa na Yesu uliwahi kubeba michele ulivyoendaga Mwanza?
Wapi? Sasa tofauti. Mbeya City wale wana biashara. Simeelewa? Hawana biashara Mbeya City. Lakini Ihefu ndo biashara yao, mchele, mpunga. Kwa tunakula tu wale.
Bwana mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally. Amezungumza mengi kweli kweli, na kubwa zaidi akiwa ametamba kuelekea mchezo dhidi ya Coastal Union utakaochezwa pale Mkwakwani Tanga. Mimi naitwa Latifa, mwenzangu ni Albert Mringo. Mpenja TV tunazungumza michezo. Usisahau kutembelea maduka ya Merere Sports kwa ajili ya kujipatia vifaa bora vya michezo, nao pia Vunja Bei. Wanauza jezi za Simba, Singida Big Stars na timu nyingine, vifaa original vya michezo. Mpenja TV tunazungumza michezo mpaka wakati mwingine tena.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.